Mwalimu alipanda mlima ule ambao una matenki sasa, lakini akahamasisha wanakijiji kupanda kwenye milima hii mingine ambayo tunaiona, ikiwepo mlima ule ambao uko jirani na makazi ya Mzee Msuguri. Milima hii sasa hivi nadhani tunaweza kusema uhifadhi wake ni hafifu kiasi fulani, lakini nipende kutoa wito kama jinsi ambavyo leo tumezindua upandaji wa miti Butiama, basi tukumbuke kuendelea kupanda miti.
Kwa ukitazama Butiama maeneo mengi haina miti kwa sababu watu waliacha kupanda. Japokuwa asili ya Wazanaki ni kupanda miti, na huwa wakati miti wanatotora, lakini kile kizazi cha kutotora kimeshaisha. Kizazi kilichopo sasa ni cha kukata miti tena na kuchimba na visiki. Kwa tunachofanya hapa ni kuwakumbusha wenzetu wa Butiama na wananchi kwa ujumla kwamba tuenzi falsafa ya Baba wa Taifa ya kutunza mazingira. Kwa tunapoadhimisha miaka 100 ukumbuka kuzaliwa kwa Baba wa Taifa, kwa kweli tunachokumbuka ni misingi aliyoliwekea taifa letu. Tunachokifanya hapa, tunaenzi kipengele kimoja tu cha kutunza mazingira.
Mimi napenda tu kuwakumbusha Wanamara na Watanzania kwamba kwenye eneo la mazingira Mwalimu aliongoza kwa mfano. Amefanya mengi katika eneo la mazingira katika nchi hii, lakini kwa Wanamara mfano upo nyumbani kwa Mwalimu Butiama. Nenda pale nyumbani kwa Mwalimu, kuna msitu tunaita msitu wa Mwitongo, Muhunda, msitu wa Muhunda. Lakini Mwalimu pia alipanda miti hii ambayo tumekuja kuipanda leo sisi hapa katika hospitali, eneo la hospitali ya wilaya ya Butiama. Ukienda nyumbani kwa Mwalimu pale utaona mazingira alivyo yahifadhi. Sasa ni kazi yetu sisi Watanzania na Wanamara kuyaenzi yale ambayo Mwalimu alianzisha kwa kwenda kuona alichokuwa nakifanya, kwa sababu tunaweza tukawa tunasema tu lakini hatutoi mifano halisi. Watanzania waende pale Butiama, pale Mwitongo, tukaone ule msitu ambavyo ni msitu wa asili unavyoweza kutusaidia sisi katika kuhifadhi mazingira ya taifa letu na mkoa wa Mara. Lakini pia tuone misitu isiyo ya asili ambayo Mwalimu alipanda katika mashamba yake, lakini nyumbani kwake. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Wanamara na Watanzania ni kumwenzi Mwalimu katika eneo la mazingira kama yeye alivyoweza kutuonesha mifano.